Nawaambia Watanzania na wana Mbeya, hakuna mtu yeyote ambaye kutajirika bila kwenda kukopa benki. Wenzetu wanatoka Ulaya, wanatoka bara la Asia, wanakuja hawana mitaji, lakini wanakuja kukopa kwenye benki zetu hapa hapa ndani kwa masharti nafuu na wanatajirika. Ninachosisitiza ni uadilifu. Ukichukua pesa ya benki ujue hiyo sio pesa yako, ipeleke kwenye lengo ambalo umepewa la biashara, na mwisho wa siku utatajirika. Mimi ni zao la watu wanaokopa kwenye benki. Nimepata mtaji mkubwa na nimetajirika. Sio tajiri mkubwa sana, lakini nimetajirika kwa sababu ya mikopo. Ni nidhamu tu. Pesa ya benki ni ya benki, mimi nakula faida yangu na nimefika hapo. Kwa hiyo nawahakikishia Watanzania na wana Mbeya, nendeni Tanzania Commercial Bank mkakope mikopo ili muweze kuwa matajiri. Biashara ni namba, hakuna miujiza, hakuna uganga, hakuna mazingaombwe. Nendeni mkakope, acheni kukopa mikopo ya umiza kausha damu. Benki mnaweza mkazungumza, na malengo ya benki sio kuuza dhamana ya mtu. Malengo ya benki ni kumpa mtu pesa ili afanye biashara. Lakini ukienda kutumia pesa kinyume na utaratibu ndio unaweza kupata msukosuko kwenye benki. Lakini na uhakika Tanzania Commercial Bank ni benki ya serikali na malengo yake sio kwenda kuuza dhamana ya mtu. Kama mtu anaweza kukopa kwenye hizi benki umiza za asilimia 30 au asilimia 2 kwa siku riba, kwa nini usiende kwenye benki ya serikali ambayo riba mnaweza mkazungumza na mkapatana?